Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo kwa ajili ya kuonana na waandishi wa habari ili kwa ajili ya kuongea na Watanzania wote kwa ajili ya tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tamasha letu ambalo tumelipanga litakuwa ni tamasha litakalofanyika usiku, litaanza jioni majira ya saa 10 siku ya Ijumaa. Lengo kamili au dhima kwa ajili ya conference hii ni kwa ajili ya kuwajulisha juu ya swala la ticket, kwamba tiketi zinaachiliwa kuanzia sasa na tutawaelekeza ni kiasi gani ili Watanzania wawe kuanzia sasa wawe huru kununua tickets. Nipende tu kuwakaribisha sana Watanzania, nipende kuwakaribisha wote wapenzi wa muziki wa Injili, niwakaribishe wote hata ambao sio Wakristo pamoja na Wakristo. Tuwakaribishe kwa ajili ya hilo tamasha, tamasha ambalo litakuwa ni kubwa sana, halijaifanyika, tamasha ambalo limetufanya tuwakaribishe ndugu zetu kutoka South Africa, Joyous Celebration, na moja ya wageni wetu tulionao hapa wamekuja kwa ajili ya kuwajulisha umma kwamba watakuwepo hiyo tarehe 16 mwezi wa 9. Nipende tu kuwakaribisha sana sana sana, kila mmoja aje, tuwe pamoja, tushiriki pamoja tamasha hilo ambalo litakuwa ni tamasha la kihistoria, ni tamasha la kumtukuza Mungu, ni tamasha ambalo tutamuomba Mungu na pia tutaliombea taifa letu la Tanzania. Na mgeni wetu rasmi atakuwa waziri wetu Nape Nnauye, na nipende tu kuwakaribisha wote wote kwa umoja wetu wa Tanzania. Tuje tuifurahie hii amani tulionayo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu katujalia amani, kwa sababu nchi zingine wanakimbia, wana vita, lakini sisi Mungu ametupa amani. Basi tuifurahie siku hiyo. Kwa kweli siku hiyo utapata kitu ambacho hujawahi kipata, kwa sababu Joyous Celebration hawajawahi kanyaga ardhi ya Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza leo tupo nao hapa, na hii ni rasharasha tu, lakini baadaye hiyo tarehe 16 nafikiri ndio mtaiona timu nzima ya Joyous. Nawakaribisha sana sana sana. Asanteni sana. Mbele yetu tunao viongozi wa Joyous Celebration. Tuna viongozi wetu ambao wamekuja. Kushoto kwangu ni anaitwa Pastor Jabu. Huyu ni founder wa Joyous Celebration, ni waanzilishi. Kwa hiyo nafikiri atapata muda ataongea. Anayefuata katikati ni memba mwimbaji wa Joyous Celebration, na kushoto kwake kuna mwimbaji mwingine ambaye naye ni wa Joyous, anaitwa Eric Moyo. Kwa hiyo niwakaribishe, watapata nafasi wataongea kidogo ili kuwajulisha umma kwamba nini kinaendelea tarehe 16 mwezi wa 6. Nipende tu kumkaribisha Pastor Jabu. Pastor Jabu, you are welcome.
Thank you.
Speak with the Tanzanian.
Okay.
You are welcome.
Thank you.
Okay.
All right. Am I supposed to speak? All right.
Yes, yes.
Hi.
Okay. I want to change.
Oh, you want to change?
Yes, yes. Samuel is.
Hello, hello, everybody. I wish I knew your language, but I will catch on. It is a pleasure to be here. My name is Jabu Hlongwane.
And I am a co-founder of Joyous Celebration. And we are excited to be here.
Yes.
We really must say thank you to the organizers and the sponsors who made sure that we actually do come here. And our dream, I was sharing earlier, that our dream is to be an African entity. That is why in Joyous Celebration we have opened doors, not only for South Africans, but also for Africans who wish to be part of Joyous Celebration. We have heard people coming and becoming part of Joyous Celebration who came from all over the continent. From Ghana, we had from Nigeria. Eric is actually from Zimbabwe. And for us, we want Joyous Celebration to finally represent the continent, because before we are South African, we are also Africans. So coming here, it's a big thing for us, even bigger than going in overseas countries like America and other places, because when we are here, we are at home. This feels like home. The heartbeat of Africa connects to our heartbeat. So we are excited. We cannot wait to come back here and do our presentation of what we do. And we promise that when we come here, we shall perform like we've never performed before. Yes.
Yes, performance.
Because that's how we do what we do. When you come to see us, we give you our heart complete. And that is why she came to see our show in Durban, and she came with other members.
Yes. Felix. Where is Felix?
Felix, yeah. And we performed for how long? More than 6 hours, around 6 hours.
Oh, more than 6 hours. Yes.
Yeah, we do that. We give our all. So we are going to give our all to people here in Tanzania. And we wish for you to share with us what songs do you like from Joyous, so that we include those songs, because this year we are on Joyous 26, but if there are songs that you like which are not on Joyous 26, we'd like to know them so that we include them, so that you see them performed. Even if it's by people that are no longer at Joyous Celebration, we will try and get other singers in the group to sing those songs as much as we can. So we are excited, and we can't wait for that day. And yeah, that's about it. I'm with Eric Moyo, and this is Samge. They gave her a Swahili name. What's her?
Hatugani, Atupele.
Atupele. This
Do you remember Atupele? You know?
is Atupele. They gave me, I forgot my name.
And you is Furaha.
Furaha.
Furaha. My name is Furaha. My name is Furaha. So we're excited. We can't wait to come back and do the show. Thank you.
Sasa nitoe ufafanuzi kuhusiana na swala la ticket, na nafikiri kwa wale waandishi wa habari hii ndo content muhimu ambayo tunatamani iende viral. Yaani tunatamani hiki ndo kitu muhimu, yani ndo core, ndo mzizi wa hii interview. Kwa hiyo tunaomba utulivu watumishi wa Bwana. Yaani tulichoitia ni swala la ufunguzi wa ununuzi wa tiketi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu ya kwamba tiketi zitakuwa zinapatikana kwenye application inayoitwa Nilipe App. Application inaitwa Nilipe App ni application ambayo inapatikana kwa watumiaji wa simu zote, kwa wale ambao tunatumia Androids, lakini na kwa wale ambao wanatumia vile vile simu aina ya iPhone. Ukiingia kwenye Play Store ama ukiingia kwenye App Store, ukiandika Nilipe App, hiyo application itatokea. Sasa ili uwe na uwezo wa kununua tiketi, kwanza itakuhitaji udownload app. Ukiingia kwenye Play Store, App Store, ukiandika tu Nilipe App inaapia, na sio app ngeni kwa watu wengi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya secular pamoja na gospel tayari wameshawahi kutumia Nilipe App. Ni app ambayo ni app enyeji kwa Kiswahili chepesi. Download, mara baada ya kuidownload Kuna mahali ambapo itakuhitaji kuingiza uwe membership ama kwa maana ya kwamba uwe subscriber, then itakupa hayo maelekezo, na mwisho wa siku kuna mahala itakuonyesha namna sahihi. Ukishakuwa member, ukishakuwa subscriber, kuna mahala tu chini pataonyesha ticket. Kuna neno litatokea ticket. Hilo neno ticket likitokea, utabonyeza hapo kwenye neno ticket, then utapewa listi ya viwango ama ticket ambazo ziko awarded. Na leo tumekuja na banner, sijajua kama nitakuwa na uwezo wa kuweza kuinani vizuri, lakini we have banner here at the back. Ticket tulizonazo zinaanza 20,000.
10,000.
Tunaanza na 20,000, lakini 20,000 hii tukasema tutoe ofa kuanzia leo zitakapokuwa zinaanzwa kuuzwa mpaka itakapofika tarehe 31, if I'm not mistaken, kama mwezi huu hauishi tarehe 31 itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, tiketi za shilingi 20,000 zitakuwa zinauzwa kwa bei ya shilingi 10,000 kama bei ya promotion. Tutakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka siku ya tukio, tiketi hizi zitakuwa hazipatikani tena kwa shilingi 10,000, bali zitakuwa zinauzwa shilingi 20,000. Hiki ni kiingilio cha kwanza. Lakini kiingilio cha pili itakuwa ni 50,000. Cha kwanza kimepewa jina la kawaida, lakini kiingilio cha pili cha shilingi 50,000 ni mzunguko. Kwa wale ambao wamefika Uhuru Stadium wataelewa mzunguko tunamaanisha nini. Hiki kitakuwa watu watalipia shilingi 50,000, lakini kiingilio kingine ni executive ambacho hiki kitakuwa kinalipiwa shilingi 100,000 za Kitanzania. Alafu kiingilio kingine cha VIP kitakuwa kinalipiwa shilingi 500,000 za Kitanzania, na kiingilio cha juu kabisa kitakuwa ni shilingi 1,000,000 za Kitanzania. Na ukiingia kwenye hiyo application ya Nilipe app inakuonyesha gharama ya tiketi na idadi ya tiketi ambazo zipo. Na hii nipende kutangaza kwa ofa labda tulioitoa. Kwa mfano tiketi ambazo tumetoa zilizokuwa zinapaswa kuuzwa shilingi 20,000 ambazo sasa hivi zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna idadi ya tiketi ambazo zimewekwa pale. Maana yake ikitokea hizi tiketi zikaisha kabla ya muda wake kuisha, maana yake kinachotokea hapo itabidi turudi tu kule kwenye bei yetu ya shilingi 20,000 ya kawaida, kwa sababu kuna fixed amount of ticket ambayo imewekwa pale. Lakini kwa maelezo zaidi tunaweza tukapita kwenye peji zetu za Instagram kwa Moravian Efatha Choir. Kule tutatoa maelekezo mepesi, na ununuzi wa tiketi ni kitu chepesi sana, very easy, kwa sababu mara baada ya ukishakutana na vile viwango vya tiketi, kama wewe umeamua kununua labda tiketi let's say ya shilingi 20,000, ukishanunua tiketi, wanachofanya Nilipe app wanakupa kitu kinaitwa QR ambayo QR hiyo itakuwezesha ukifika siku ya tukio tarehe 16 mwezi wa 9 mlangoni utakuwa una skani. Kutakuwa kuna kifaa chao watakuwa wameweka pale, kwa hiyo utakuwa una scan then unapata opportunity ya kuweza kuingia kwenye tukio letu hilo. Kwa hiyo nisisitize tu kwenye viwango vya tiketi, lakini kwa ofa ambayo imetolewa is very limited sana, na tunatamani watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuchukua tiketi mapema, na vile vile tunatazamia tunaweza tusiwe na tiketi za mlangoni. Hii ni kuhakikisha usalama na vile vile kusiwe na mlolongo. Kwa hiyo huu ni wito wetu kwa Watanzania wote, kama vile ambavyo amesema kiongozi wa kanisa, kwa wale wa kanisani na wasiokuwa wa kanisani, kwa wale wanaosali na wasiosali, wote tunawakaribisha sana, na ununuzi wa tiketi zetu ama gharama za viingilio vya kwetu viko hivyo, na namna ambavyo unaweza ukalipa ndio unaweza ukatumia hiyo Nilipe app, ndio app ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuweza kuuza tiketi za kwetu.